Bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Nawatakia kila la heri katika kazi zenu, lakini kipekee na mimi nitumie platform hii kuwashukuru Watanzania, wanasimba, watu wa mpira wote kwa kunisaidia kufanikisha jambo langu binafsi, kwa watu wa Simba kama msemaji wao na kwa watu wengine kama ndugu yao, kama Mtanzania mwenzao. Nawashukuru sana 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 sana. Jambo limeisha kwa furaha, tumejisikia faraja kuona sapoti ya Watanzania bila kujali itikadi za dini, rangi, kabila wala ushabiki. Jana nimefarijika kuona wenzangu, watani zetu Young Africans walikuwepo pale, wameshiriki, wamefanya mambo mazuri, wametoa ahadi nzuri kubwa. Ieleweke kwamba ahadi zile baada ya pale labda tulichomeka chomeka utani kidogo, zisionekane kama zilikuwa ahadi za utani, ni ahadi za kweli. Maana jana tulikuwa tunajaribu kuonyesha pia mambo ya ushabiki tena tuna wakati, lakini ni kweli wametoa ahadi. Hata leo wamenipigia simu baadhi ya viongozi wao, bwana, mbona jana mmetufanyia hivi? Jamani, wakati mwingine unajua unakuwa ile excitement pale harusi, bwana harusi unataka kujifaragua na usimba wako. Kwa hiyo mwana FA naye pale na usimba wake. Kiukweli nimefarijika sana, na wameniambia wote kwamba nikirudi tu Fungate waje wanikabidhi ahadi zao, na mimi naamini kwa status ya viongozi wa klabu yao, kwa status ya wadhamini wao GSM, hawawezi kufanya ahadi za uongo, na wajua ni watu wa kweli, pamoja na utani wetu, lakini watu wa kweli. Lakini pia niwashukuru sana Azam FC na watu wengine wote Asas, bila kuwasahau Simba. Ahadi yao ni kubwa kwangu, mapenzi yao ni makubwa kwangu. Wana Simba mmeniombea, Watanzania mmeniombea, nashukuru kwa dua zenu. Lakini mwisho kipekee nishukuru serikali ya Tanzania kwa kunisupport. Napata support kubwa kutoka serikalini na wadhamini wote wakiwemo ambao walikuwa ndio kama mdhamini mkuu aliyerusha live Azam TV. Jamani, sina neno lolote zaidi ya kusema asanteni. Asanteni media, mmepost, mmeandika, mmenipongeza, mmetuma makala nyingi, mmeandika, mmeposti kila kitu. Nawashukuru sana. Pale nilipowakwaza kwa namna yoyote ile, neno pekee la kusema I'm sorry, mimi na familia yangu, mimi na mke wangu. Mwisho mwisho kabisa, mimi nimeoa. Kwa hiyo dada zangu mtanisamea, nimeoa. Asanteni sana, nimeoa jamani, niwe radhi. Shukrani sana, mchana mwema, kila la heri.
Hongera sana.
Asante sana.
Mimi nichanga lakini sikutoa Huyu anaweza kachanga huyo.
Uchange
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.